Kwa hiyo tunasema Imamu Tirmidhi rahimahullahu fi sunanihi anasema idha kana awwalu lailata min shahri Ramadhani, ikiwa usiku wa mwanzo wa Ramadhani, sufidat shayatini, wanafungwa mashaitani kama tulivyoeleza hapo juu, wa maraddatul jinni, na wanafukuzwa majini, wa ghuliqat abwabu nari, na inafungwa milango ya moto, falam yuftahu minha baba, haufunguliwi mlango wowote katika mwezi wa Ramadhani katika milango ya moto. Naam, shukran sana She Saidi kwa noti yako, tumefahamu alhamdulillah. Imamu Tirmidhi rahimahullah fi sunani anasema idha kana awwalu lailata min shahri Ramadhani, ikiwa usiku wa mwanzo wa Ramadhani, sufidat shayatin, wanafungwa mashaitani, wa maraddatul jinni, na wanafukuzwa majini, wa ghulikat abwabu niran, na inafungwa milango ya moto, falam yuftahu minha baba, kama tulivyosema haufunguliwi mlango wote wa moto, ila we mwanadamu mkaidi ndiye ambaye utakayeenda kufungua mlango wa moto uliofungwa. Wafutihat abwabul janna, na itafunguliwa milango ya pepo, falam yughlaqu minha baba, haufungwi mlango wowote. Mie na wewe tu ndo tufunge mlango wa pepo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametufungulia. Wayunadi munadi, na ananadi mwenye kunadi akisema, ya baghi alkhair, enyi watafutaji wa kheri, aqbilu, zielekeeni kheri, ndo zimekuja hizo, mwezi wenye kheri ndo umekuja, uelekeeni. Wa ya baghi ya shari, na enyi wataka uovu, aksiri, acheni huo uovu, punguzeni uovu, fungeni hayo mashaitani, fungeni hiyo milango ya moto. Walillahi, na Allah subhanahu wa ta'ala anayo utakau, kuacha huru, minan nari, na adhabu ya moto. Wadhalika kullu lailati, na kila usiku wa mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anawacha watu huru na adhabu ya moto. Kwa hiyo wa khairu ma amara bihi almuslimu, na lililo bora kwa anavyoishi Muislamu, min at-taati, katika taa, waktahu fi hadha ash-shahr al-karim, ni ule wakati katika mwezi huu mtukufu. Huwa ma kana yaamuru, aishi kwa namna ambavyo alivyokuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam, afdalu salati wa azka taslimi, alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi. Fakad kana, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakthuru min alibadati, anafanya ibada kwa wingi kabisa katika mwezi wa Ramadhani. Fakana Jibrilu alayhi salatu wassalam, alikuwa Jibrilu alayhi salatu wassalam yudarisuhu, anamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alqur'ana, Qur'ani fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo tunavyoona na sisi tunajaribu jaribu kidogo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwaka alikuwa Jibrilu alayhi salamu anakuja mwezi wa Ramadhani anamfundisha Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhani, na ukarimu ambao aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa nao mwezi Ramadhani ulikuwa mkubwa zaidi kuliko mwezi mwingine. Wal ihsanu, na ihsani, wa tilawatul Qur'ani, na kusoma Qur'ani, wassalati wadhikri wal itikafu, kuleta dhikiri, kufanya ibada za swala, itikafu, kukaa misikitini. Na kana yahudhu Ramadhana, na alikuwa mwezi wa Ramadhani anauhusisha, anafanya minal ibadati, ibada nyingi zaidi, bima la yahusu ghairahu bihi min ashuhuri, katika ibada ambazo hazifanyi katika miezi mingine. Haya dhakarahu, ameyataja Ibn al-Qayyim rahimahullahu fi hadi fi Zadil Maadi, katika kitabu chake cha Zadul Maadi ameyaeleza ya Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu. Katika jumla ya mambo ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo katika kupokea Ramadhani, istiqbalu hadha ash-shahr al-karim, kupokea mwezi huu mtukufu, wal istidadu, na kujiandaa, lilistifadati, kupata faida. Basi an yatafaqaha, ajifundishe ahkami Ramadhani, ajifundishe hukumu za Ramadhani, wa yaarifa masaila siyami, na kujua mambo ya funga, wa ya'lama arkanahu, azijue nguzo zake funga, wa shurutahu wa wajibatuhu wa adabuhu wa sunanuhu wa mufsidatuhu, Yanayoharibu, adabu za funga, wajibu wa funga, sharti za funga. Liyakuna almuslimu, ili apate kuwa Muislamu, ala basiratin min amrihi, awe analifanya ile jambo kwa umakini kabisa katika ile jambo ambalo analotakiwa kulitekeleza. Wayabudu Allah, na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ala dinihi, katika dini yake, min ilmi, kwa utambuzi kabisa, kwa ufahamu kabisa, kwa sababu utakapoifanya ibada bila kuitambua itakuwa huendi katika, unaweza ukakosa mengi kabisa, kwa sababu itakuwa umekwenda nje ya mafundisho. Lakini pia katika maandalizi ya Ramadhani, alafu anin nasi, kusamehi, kuwasamehi watu, wal ihsanu, kuwafanyia ihsani, wal birru, kufanya wema, wasilatul arhami, kuunga udugu, watathiru lqulubi, kusafisha nyoyo, minal ahkadi, na chuki, walbaghadhai, na bughdha, walhasadi, na husda, walghilli, na mifundo, washahanai, na chuki na kero za hapa na pale, kwa sababu watu wanaokuwa katika hali ya namna hii wote kabisa hawapati fadhila zake hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika riwaya nyingine, katika Lailatul Qadri anasamehewa kila mtu isipokuwa watu mushirikina na wale ambao waliokuwa na chuki baina ya mtu na mwenzie. Kwa hiyo tusafishe nyoyo, tusafishiane nyoyo, tuondoe chuki, tuondoe bughdha, mifundo, husda, hikdi na kila aina ya matatizo ya hapa na pale ambayo tulionayo. Tusameheane pale ambapo tulipokoseana. Hapo ndipo ambapo ile raha ya Ramadhani. Ukiingia katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasiape, wala ya atali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulul qurba, wasiape wale ambao waliopewa uwezo wa kutoa kutowasaidia maskini. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, nyie hampendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehi? Kwani nyie hampendi kusamehewa na Mungu? Basi wasameheni. Fasfahu, puuzeni na acheni yale ambayo watu waliowafanyia. Muingie katika mwezi wa Ramadhani, muingie katika hali iliyokuwa mzuri na iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia at-taubatu, na kufanya toba ya moja kwa moja, taubatun nasuha min kulli dhanbin wa isyani, katika kila makosa ambayo tunayoyafanya, kila mmoja wetu ajipinde kufanya istighfari ya makosa mbalimbali tunayofanya, kutubia, min sharaitiha, katika masharti ya zile toba. Wa inna min a'dhami shurutiha, katika masharti makubwa ya toba, al-ikhlasu lillahi ta'ala, kufanya toba kwa ikhlasi, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iqla'u anil masiya, na kujingoa kutoka katika masia. Baada al-i'tirafi, baada ya kulijua kosa lako basi uliache, sio unatubia asubuhi alafu kesho unarudia tena kosa lile lile. Wanadama ala ma salafa, na kujutia yale ambayo yalikuwa yametangulia. Lakini pia wa aqada alazmi ala adami rujui, na kukusudia kutorejea katika makosa tuliyofanya. Wa raddi almadhalimi ila aliha, na kurudisha vitu tulivyopora kwa watu, kuvirudisha kwa wenyewe. Au talaba almusamati, au kuomba msamaha kwa muhusika. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, man kana lahu madhlimatan min akhihi falyuhallilahu, yoyote aliyokuwa ana haki ya mtu basi na airejeshe haki ya mtu hiyo, min irdhihi, heshima ya mtu, au damihi, au damu ya mtu, au malihi, au mali ya mtu, basi falyurijehu, mtu arejeshe. Falyahalliluhu, Mtume sana ametumia falyahallalahu, na ajinasue katika kikwamo huo, kwa sababu huwezi kuingia katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa una haki za watu. Kwa hiyo na wajinasue watu kutoka katika haki hizo za watu walizonazo, wazirejeshe kwa wahusika kabla haijafika siku ambayo la dirhaman wala dinari, hakuna dirhamu wala dinari za kuzirejesha. Kwa hiyo watu warudishe haki za watu. Shekhe hapa akaweka sema almalul haramu, mali ambazo watu wanazochuma za haramu wazirejeshe. Kwa hiyo wa akhira, na la mwisho kabisa hapa aliloweka an nuhsina istiqbala dhaifina alkaram, kwa kufanya vizuri namna ya kumkaribisha mgeni wetu mtukufu kwa kufanya twaa min nawafili sunna, min dhikri dhikri, wa tilawati kusoma Qur'ani, wa salati kuswali, wa sadakati sadaka, wa ghairuha na zinginezo, min al-amali katika ibada almustahabati zilizokuwa zimependelewa. Kwa hiyo utaona namna gani. Haya ni ufupi wa samari ya aliyoandika katika kijitabu hiki tulichokishare ambacho nadhani Sheikh Saidi Habibu amekielezea, amekituma.
Kwa hiyo tumedokoa, hatupitii neno kwa neno, lakini tulikuwa tunajaribu kusamaraizi yale ambayo tuliyokuwa tumeyaona yapo katika jumla ya kusoma Qur'ani. Sheikh anasema an yatadarasa alqur'ana ma ghairihi, watu kusoma Qur'ani, kujifundisha kusoma Qur'ani na wenzio, ili kupata ile kuingia katika hadithi ya Mtume inayosema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi, hawakusanyiki watu katika nyumba katika majumba ya Allah, yatluna kitaba Allahi, wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana kati yao, illa nazalat alaihim sakina, ila huteremka utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, na huwafunika rehma, wa haffatuhumul malaika, na huwafunika malaika, huwazinguka malaika, wa dhakarahumullahu fima indahu, na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja kwa wale ambao waliopo mbele yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tanzimul wakati, kupanga wakati, kujipangia ratiba, muda gani wa kusoma Qur'ani, unasoma saa ngapi kila siku ukipambazuka. Ukiwa na ratiba kama tulivyoona kule, ukiwa na mpangilio, unajua baada ya swala asubuhi nasoma juzu 2 au juzu 3, baada ya swala ya adhuhuri nitakuwa sisomi Qur'ani, baada ya alasiri nasoma tafsiri, baada ya magharibi ni dhikri na kufuturu, baada ya isha nitasoma juzu ngapi. Basi ni kuweza kuweka mpangilio wa namna hiyo. Lakini pia tunaingia katika ukurasa wa 11 katika hiki kitabu ambacho alichokishare Sheikh Saidi hapa, kutoa tanbihi na angalizo kwa makosa mbalimbali ambayo wafungaji ambao mimi na wewe huwa tunayafanya. Miongoni mwa makosa hayo, adamu maarifati ahkami siyami, kutojua hukumu za funga, wa adamu suali anha, na kutota kuuliza. Haya ni katika makosa makubwa tunayofanya. Lazima tujue hukumu za funga, utaratibu wa funga. Katika funga likikutokea hili, mwingine mtu akitapika tu, katokea bahati mbaya ametapika, basi anasema basi mimi nafungulia bwana kwa sababu nimetapika, kwa sababu hajui hukumu za funga, maskini ya Mungu. Kwa hiyo ni kujua. Lakini pia katika makosa mengine ambayo watu wanayofanya, istikbalu hadha shahri, kuukaribisha mwezi wa Ramadhani billahawi wallabi, kwa pumbao na michezo. Watu wanakaribisha kama ambavyo ndo walio wengi wanaokaribisha mwezi wa Ramadhani kwa kusema tunafunga. Kule nyumbani nasema tunafunga mikoba, wengine nasema tunafunga jungu. Kufunga jungu mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Haya ni katika makosa makubwa kabisa ambayo watu wanayafanya. Haiwezekani mtu umejiandaa miezi 6 kwa ajili ya Ramadhani kumwomba Mungu akufikishe Ramadhani, halafu unajiandaa kuingia Ramadhani kwa kufanya maasi. Huku ni katika makosa makubwa ambayo watu wanakuwa wanayafanya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia watu baadhi nasi idha jaa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani watu baadhi ya watu ukiingia tabu ndo wanatubia, waswalu waswamu na wakafunga na wakaswali. Lakini fa idha nkadha, ukimalizika mwezi wa Ramadhani, adu ila tarki salati wa fi'li almaasi, wanarejea. Sasa hivi hapa utasikia bwana ustadhi vipi, kuna simu nyingi zimeanza kuingia hapa. Sikia bwana, mimi kuna binti ninakaa naye, sasa Ramadhani inakuwaje hapa? Sasa wewe unakaa naye binti wa watu vipi? Mpaka kwani aliyokuambia miezi mingine na ruhusu, mwezi wa Ramadhani ndio hairuhusiwi ni nani aliyokuambia habari hiyo? Kwa hiyo haya ni katika makosa makubwa ambayo watu wanayafanya katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo alam ya'lamu anna rabba shuhuru wahida, hatujui si kama bwana wa miezi hii yote ni mmoja tu. Wa anna almaasi haramu fi kulli wakati, na maasi ni haramu kila wakati. Wa anna Allah, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala muttali alaihim fi kulli zamani, ni mwenye kuwafuatilia kila zama, kila muda wa makani na kila sehemu. Kwa hiyo faliyatubu ila Allahi ta'ala taubatan nasuha, watu watubie moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ujanja wetu wa kumwabudu Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, kwa kweli inabidi tujiepushe na tujitahidi sana tusiwe katika hao. Itikadu baadhi baadhi, lakini pia baadhi ya watu kuwa na itikadi mwezi wa Ramadhani kwamba fursatu linnaumi, ni mwezi wa watu, ni fursa ya watu kulala mchana, walkasali, na uvivu fi nahari. Mwezi wa Ramadhani hauko namna hiyo. Mwezi wa Ramadhani wanaume ndo walipigana vita vya Badiri, imepiganwa mwezi wa Ramadhani mwezi 17. Vita vya Fathu Makka imepiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani mwezi 20. Hii habari ya kukaa kulalalala tu unapoteza muda mwezi wa Ramadhani, ili ni katika mtazamo mbaya kabisa. Watu wanaingia katika Lahawi na laabi na alghaflati, michezo, lahawi, kila wakala, maneno ya hapa na pale ya kupoteza muda. Kwa kweli huu alghaibatu wanamimatu, usengenyi, uchochezi na fitna, porojo nyingi, haya yote ni katika makosa ambayo watu tunayoyafanya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia katika baadhi ya watu yastaa min dukhuli shahr Ramadhani, wanakuwa na huzuni unapoingia mwezi wa Ramadhani, wayafrahu bi khurujihi, na wanafurahi sana mwezi unapomalizika, mwandamo ule wa kuingia mfungo mosi, watu wanafurahi wengi, kwa sababu liannahum yarauna hirmanan lahum, kwa sababu wao wanaona walikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa wanaziwiliwa min mumarasati shahawatihim, na vitendo vyao vya kufuata matamanio yao, wanaona vimeziwiliwa. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unapokuja watu wanakuwa hawana furaha, na badala yake unapotoka ndio wanakuwa na furaha. Kwa hiyo hii pia ni katika vitu ambavyo vilivyokuwa sio vya sawa sawa. Lakini pia baadhi nasi, baadhi ya watu yasharuna fi layali ya Ramadhani, wanakesha katika usiku wa Ramadhani ghaliba, mara nyingi, fi ma la tuhmadu uqubahum min almalahi walmalaib watajawul, katika michezo ambayo haina faida yoyote, min almalahi, katika pumbao wa malaibi na michezo, watajawul fi shawari, na kuzunguka barabarani, waljulusi ala alarsifati, na kukaa kwenye vijiwe, thumma yatasaruna, kisha wanakaa wakapiga story mpaka saa 6 baada nisfi laili, mpaka nusu ya usiku watu ndio wanarudi makwao, halafu wakaenda kulala tu. Lakini wayanamuna anadai salati, mpaka swala ya alfajiri inawapita. Haya ni katika makosa ambayo watu wanayofanya katika mwezi wa Ramadhani, kukaa vijiweni mpaka saa 4. Mtu akishafuturu tu anaenda kijiweni, anaenda kukaa kupiga story, kuangalia michezo na hivi hivi, vyote ni vitu ambavyo havina faida. Lakini pia asaharu, kukesha, fi ma la yajidi, katika mambo yasiyo muhimu, katika mambo yasiyo muhimu. Asaharu fi ma la yajidi, kukesha katika mambo yasiyo muhimu. Wakad kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakrahu, anachukiza annaumu kabla al-isha, kulala kabla kuswali swala ya Isha, wal hadithu baadaha, na pia kuzungumza baada ya salati al-isha, illa fi khairi, ila mazungumzo ya khairi tu. Lakini pia dhiyau awqatuhum thamina, watu kupoteza nyakati zao za thamani, fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, biduni an yastafidu minha shay'an, bila kupata faida yoyote katika faida tulizozieleza, ikiwepo kusoma Qur'ani, kuhudhuria darasa, kumswalia Mtume, kuleta dhikri. Watu wanapoteza mwezi wa Ramadhani, wakapoteza wakati. Wasaufa yatahassaru al-insanu, na anaweza akaja akajuta mwanadamu, ala kulli wakati yamuru bihi la yadhkuru Allah fihi, kila wakati ambao unapita bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika musiba mkubwa Sheikh anasema an-naumu an adai salati al-fajri, watu kulala na ikawapita swala ya alfajiri, fi wakatiha ma aljamaa, kuiswali kwa wakati na kuiswali katika jamaa. Katika jumla ya msiba mkubwa kabisa au matatizo makubwa kabisa ambayo watu wanayo ni katika hiyo, watu swala ya asubuhi inawapita sana Ramadhani kwa kisingizio kuamka kula daku, akiamka kula daku. Na daku, kanuni ya daku mzuri, unakula daku karibu na alfajiri, saa 10 unakula daku, tena hakuna kulala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kam kana baina suhuri wal adhani, ilikuwa pana muda gani baina ya adhana na mwisho wa kula daku? Sema kadiru 50 aya, kiasi ya kusoma aya 50 kwa usomaji wa kawaida. Kwa hiyo pana muda tu. Kwa hiyo kama mwisho wa kula daku ni saa 10:30, basi wewe unakula daku yako ile saa 10:15 mpaka na dakika 20 ushamaliza, hakuna tena kulala, unaswali swala asubuhi. Lakini wewe unaamka saa 8 ule daku, kulala kwenyewe umelala saa 6, saa 8 unakula daku, utaamka kweli saa 11 kuipata swala ya jamaa, swala ya asubuhi. Na kwa kweli katika ibada bora kabisa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipenda kuswaliwa jamaa, swala ya asubuhi, na hasa siku ya Ijumaa, Mtume afdalus salati, swala bora kabisa aljamaa, salatul fajri fi yaumi aljumaa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla salata subhi fil jamaa, atakayeswali asubuhi katika jamaa, kana fi dhimmati llahi, anakuwa chini ya himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mashaikh zetu tuliokuwa nao ilikuwa usiposwali swala ya asubuhi jamaa, asipokuona msikitini, basi darasani usiingie siku hiyo. Haya ni mashaikh zetu tuliokuwa nao. Wale wazee alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe malipo yalikuwa bora kabisa. Usiposwali swala ya jamaa msikitini siku hiyo darasani usiingie, na adhabu unayo, kwa sababu utamtia mkosi.
Kwa sababu anayeswali jamaa swala asubuhi ndio anakuwa katika dhima, katika himaya, katika uangalizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapata majanga makubwa kabisa kwa sababu hatumpi yule aliyejiandaa kutulinda sisi, tunajifanya tunajilinda sisi wenyewe. Tunatakiwa tuingie katika dhima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika jumla ya mambo ambayo watu wanayakosea at-taharruz min al-muftirat, kutojiepusha na vyenye kufunguza. Watu wanajua kufunga ni kuacha kula na kunywa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yadu qawla zur, asiyeacha maneno machafu, wala amalu bihi, na vitendo vichafu kufanyia kazi, basi falaisa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mwenyezi Mungu hana haja mtu huyo akaacha kula na kunywa. Kuacha kula kwako na kuacha kunywa, we maneno machafu, mdomo unatoka maneno machafu, unafanya vitendo vichafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falaisa lillahi hajatan, Mungu hana haja na wewe kushinda kwako na njaa, kama ambavyo hana haja na wewe kushinda kwako na kiu. Maanake kwa ufupi unashinda na njaa tu na kiu tu. Lakini pia watu wanakuwa wanaingia katika, kwa hiyo watu wajizuie na makatazo yote. Sheikh anasema atahaddathu min almuftirat almanawiyya kalghaibati, usengenyi, wanamimati, uchochezi, walkadhibi, uongo, wallani, kutukana, wasababi na matusi, wa itlaqu nadhari ila nisai, kuangalia wanawake, fi shawari, mitaani, wal mahallati tijaria, na katika maeneo ya biashara, katika vituo vya biashara, basi kuangalia angalia wamama nalo pia ni katika makosa yaliyokuwa makubwa kabisa. Lakini pia watu wengi tarku salatu tarawih, swala ya tarawih inaswaliwa wiki ya kwanza tu ya Ramadhani. Watu wengi wanaacha kuswali tarawih. Kwa hiyo tarawih ni jambo, ni katika ibada muhimu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yaliyotangulia katika makosa yake. Pale tuliposema kujizuia na machafu, hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, rubba shahid, wengi katika wafungaji, laisa la indahu, hakuna anachopata illa ja'an wa atshan, ila anashinda na njaa tu na kiu. Wa rubba qaim, na wengi wanaosimama usiku hakuna anachopata illa sahara, ila kukesha tu. Kusimama usiku, lazima usimame usiku kwa ajili ya kupata fadhila za Ramadhani. Kwa hiyo kujiepusha nayo vile vile. Lakini pia baadhi ya watu la yusalluna, hawaswali wala yatasaddaquna illa fi Ramadhani, ila Ramadhani. Ifahamike kwamba mwezi wa Ramadhani sio ndo lengo. Mwezi wa Ramadhani ni wasila, kama ambavyo Allah anavyosema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni lengo tu la kuwafanya watu wafikie, ni wasila, ni njia ya kumfanya mtu afikie ucha Mungu. Kwa hiyo kufunga Ramadhani tu, kuswali Ramadhani tu, kutoa Ramadhani tu, bado kuna gepu kubwa ambalo tulilonalo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu na atuwafikishe tuweze kuitumia vizuri Ramadhani ili tuweze kuswali na kuendelea kufanya ibadati mbalimbali. Lakini pia alfitru, watu kufungulia ala baadhi almuharramati. Watu wengine wanafungulia vitu vya haramu. Mtu anafungua Ramadhani anapiga sigara yake au anapiga mrungi, kalmukhaddarati, kama vile pombe, walmukhaddarati, mihadarati, yani madawa ya kulevya, wa minha sharbu dukhani, kuvuta sigara, washisha na mambo ya mashisha haya, au pia kufutulia kitu ambacho kilichokuwa kichumo chake cha haramu, karushwati, kama vile kutoa rushwa, kupata mali kwa njia ya rushwa, wa shahadatu zuri, kupata pesa kwa njia ya kutoa ushahidi wa uongo, walkadhibi, na kuwa na tabia za uongo, wal aimanul kadhiba, viapo vya uongo, wal muamalatu ribawia, miamala ya riba, yote hayo ni katika makosa makubwa kabisa ambayo watu tunayoyafanya. Kwa hiyo kwa ufupi, haya ni baadhi tu ya yale ambayo tuliyoyaona kwamba kuyawekea summary, hatukupita neno kwa neno katika hii, lakini ni summary kubwa ambayo tumeituma ili watu wapate faida misikitini. Unaweza kwenda sehemu nyingine katika darasa kwa shekhe na hicho ukawa ukapitia kidogo, lakini tumeona tugusie tu haya kwa ufupi. Muda wenyewe umekuwa mfupi wa maandalizi na mambo yametuia mengi, lakini ala kulli hali tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna mchango wowote katika yale tuliyoyasema, basi karibuni, au kuna swali lolote.
Suleimani, jazakallahu khair. Ni tuwashukuru kwanza, tumenufaika vya kutosha. Lakini niulize swala moja ambalo sijui nitaambiwa lina hitilafu sijui. Swala ya tarawehe.
Naam.
Kuna wengine tunaenda msikitini wanaswali raka 23, mimi na swali raka 8 alafu naondoka zangu. Naenda kuswali raka 3 witiri nyumbani. Na kuna wengine anatafuta msikiti ambao wanaswali raka 8 na raka 3 za nini za witiri. Na lipi ni haswa ni bora, kuswali tarawehe nyumbani na familia au kuiswali msikitini? Nadhani
Tarawehi kuswali jamaa ni bora sana, lakini changamoto kama tunavyoelezana mara zote tunazokutana nazo misikitini mwetu humu, changamoto za misikiti yetu kuwa na kulipua swala, hizo ni katika jumla ya changamoto ambazo tunazokuwa nazo. Kwa hiyo inatuwea uzito kidogo kwenda kuswali, lakini kuswali msikitini ni katika jumla iliyokuwa jambo lililokuwa bora sana, lau kama ingekuwa hivyo. Na kama unaweza ukaamka usiku ukaswali na familia, basi hilo ni jambo litakalokuwa bora. Saidna Umari radhiallahu anhu, ambaye yeye ndo aliwakusanya maswahaba kwa imamu mmoja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswali siku tatu au mbili, na asitokee siku ya tatu au siku ya nne, Saidna Umar radhiallahu anhu akamkusanya, wakasema ni bora lau kama tungeswali chini ya imamu mmoja ingalikuwa jambo lililokuwa bora kabisa. Lakini akasema walladhi, na wale ambao kwamba yanaamuna wanaolala afdal, wale wanaolala sasa hivi wakaja wakaswali usiku, basi ni bora zaidi. Kwa hiyo lau kama mtu utaweza kuswali na familia yako ukaamka usiku, kwa maneno haya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu alladhi yanamuna khairu, wale wanaolala sasa hivi wakaja wakaswali usiku ni bora zaidi, kama vile ambavyo alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tu kuna changamoto majumbani mwetu, unaweza ukaenda ukasema utaswali usiku ikawa ndo moja kwa moja. Ama kuswali katika msikiti wa rakaa 20, ukiswali na imamu basi ni vizuri kumaliza naye kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume maswahaba walimwambia, maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo ilivyo katika riwaya zilivyokuja, baadhi ya wanachuoni wanavyozungumza 8, kama ile riwaya ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo baadhi ya maswahaba ile siku tatu alizotoka nazo zile alizoswali au siku mbili alizoswali nao, wakamwambia ya Rasulullah, ala natafilu, kwa nini usituongezee tukaswali zaidi? Manake watu wanadhani kufanya wingi ndio bora, kufanya kwa utaratibu na kufuata kanuni ndio kitu cha msingi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla ma'al imam, atakayeswali pamoja na imamu hata yansarifu, mpaka imamu akamaliza, basi kutiba lahu, anaandikiwa yeye amesimama usiku mzima. Kwa wewe kuswali na imamu mpaka imamu akamaliza swala, yaani imamu ndo anaondoka msikitini sasa hivi swala imekwisha, basi unaandikiwa wewe umesimama usiku mzima. Kwa hiyo kama unaenda kuswali msikiti wa rakaa 23, bora kaswali mpaka na imamu anavyomaliza. Na kama unataka rakaa 8, basi nenda msikiti wa rakaa 8. Swali msikiti wa rakaa 8, na ukitaka msikiti wa rakaa 11 kaswali msikiti wa 13, 10 na ngapi, ala kulli hali. Kama mwaka jana misikiti mingi watu waliswali 11 au vipi, ala kulli hali, wewe unapoenda kuswali basi maliza na imamu, usije ukaiacha witri ukasema utaiamkia usiku. Kabla kama imamu witri anaiacha kaja kaiamkia usiku, hilo ni jambo lingine. Kama umeshaswali witri, ukiamka usiku, ibada za usiku sio swala tu. Ibada za usiku zipo nyingi, soma Qur'ani usiku. Lakini pia unaweza ukaswali hata rakaa 2. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali rakaa 2 baada ya witri kama ambavyo tunavyoambiwa. Ndio maana baadhi ya riwaya zinaonyesha rakaa 13 kwa sababu aliswali rakaa 2 baada ya witri pia. Kwa hiyo ala kulli hali, hivi ndivyo ambavyo tunavyoweza tukaelezea Sheikh Saidi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Jazakallahu khair.
Naam.
Assalamu alaikum. Na mimi na swali, Sheikh Suleiman.
Naam, Sheikh Abubakar.
Na swali kwenye nani kuhusu kafara hii ya Ramadhani, ambao kama ikiwa umefanya tendo la ndoa kwa makusudi, ina tofauti na kula kwa makusudi, ile kafara yake ni iko sawa ama ni tofauti?
Ni tofauti. Kwanza ile kula makusudi haina kafara. Kafara ni unapokuwa umepumzika na mkeo ndo kuna kafara, ambayo kafara yake ni kufunga miezi miwili mfululizo bila kukatiza siku yoyote, labda funga ya faradhi kama vile kama ambavyo itatokea. Hiyo ndo kafara ya mwenye kufanya jimai. Au kama afya ya mgogoro ikithibiti, basi ndo utawalisha maskini 60. Utawalisha maskini kama ambavyo ilivyokuja katika hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mtu anayekula chakula makusudi, huyu hana kafara, huyu ni jeuri tu. Kwa hiyo huyu atatakiwa kuilipa tu hii siku, na ana madhambi makubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawi na kafara yote ya kufanya. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo akiwa ameshailipa hiyo siku ambayo ameacha kufunga, kwa hiyo atakuwa hajasamehewa bado, atakuwa bado, yani bado ana dhima kwa Mwenyezi Mungu, ama
Yupi yani aliyofungulia kwa kula?
huyu ambaye amekula kwa makusudi?
Yani kule kuja kulipa ni jambo lingine na Mungu kukusamehe ni jambo lingine. Lazima uombe toba, uombe istighfari kwa kosa kubwa ulilolifanya. Hiyo nani, lakini ile funga yako kwa kulipa lazima uilipe. Na ingawa baadhi ya riwaya zipo, ingawa zina maneno nasema kwamba ukifungulia siku moja, hata kama utafunga miaka yote ya dunia huwezi kuilipa ile funga uliyoifungulia bila sababu. Kwa hiyo ala kuli hali wewe uilipe kwa sababu ni wajibu, lazima ulipe, lakini haimaanishi ndio inatosha kwamba Mungu atakusamehe. Lazima ulie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa, ndio kama nilivyozungumza, kutubia kwamba kosa lile ambalo ulilokuwa umelifanya. Wallahu a'lam.
Okay, na hii kuhusu ya hii swala hili la ijimai, kama umefanya mara mbili sio mara moja, kwa hiyo ina maana kafara yake hiyo miezi minne.
Kila ukifanya, baadhi wanaona kila ukifanya ina kafara yake inajitegemea. Kila ukifanya, kwa lugha ya haraka haraka tunaweza tukasema hivyo, kila kosa moja linajitegemea.
Naam, okay, shukran.
Wallahu asi
Maalim Suleiman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Masudi. Naam.
Nilikuwepo hapa darasa nasikiliza, kwa bahati nilikuwa na mwalimu wangu nao hapo pamoja tunasikiliza kwa pamoja. Kulikuwa mmoja ana swala naye kidogo ataka kusikia inshallah, ataka kuuliza.
Alhamdulillah. Naam, karibu.
Asante, asante, shukran. Mimi mathalan nina mke wangu na kila mwezi wa Ramadhani amejifungua mtoto. Kwa hiyo amekuwa na akifika mfungo mosi au mfungo mosi mbele kidogo mfungo pili amechukua mimba mpaka Ramadhani nyingine anajifungua. Huyu atalipa, atafanya nini?
Kauli mu'tamadi inayotumika kwa wanachuoni kubwa yenye nguvu, zipo kauli nyingi, lakini kauli yenye nguvu ni kauli ya Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwamba wao wamesema mwanamke mjamzito na mnyonyeshaji huma wao wapo kama level ile ya al-ajuz, au wapo katika wale ambao wenye ugonjwa ambao siopona. Kwa hiyo wao wanatakiwa kutoa kafara tu, kwamba ambaye hawezi kufunga kwa sababu kama ni mjamzito hawezi kufunga atoe kafara. Lakini baadhi ya kauli zipo anazosema basi atatoa kafara na atalipa, itategemea kama anaogopa kufunga yeye mwenyewe au anaogopea kitoto chake atatoa kafara, lakini hizi zinakuwa hazina nguvu. Alqaulu raji kama nilivyozungumza ni fatwa ya Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Umar waliokuwa wanasema kwamba mwanamke bimanzilati al-ajuzi ya mtu mzima ambaye hawezi kufunga kama hivyo, pengine kila mwaka anabeba ujauzito au mwaka huu kabeba ujauzito, mwakani ananyonyesha. Kwa hiyo hizi funga zote mbili zitampita hapa, hata kama wale ambao itakuwa mwakani labda atapumzika hata hivi. Kwa hiyo basi kauli inayotumika ni ile ya Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Umar kwamba basi wao itakuwa yeye mwanamke huyu ambaye hawezi kufunga kwa sababu ya ujauzito au kunyonyesha, basi yeye atatoa kafara tu ya namna hiyo. Wallahu a'lam.
Tabillahi, una zaidi?
Hakuna zaidi, hakuna zaidi. Shukran habibi.
Basi inshallah nadhani tutakutana wiki ijayo tena kwa Sheikh Saidi. Sijui mpangilio ukoje, ile bili yetu si ndio inaisha mwezi huu au inaisha mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tano katikati.
Ambayo inakuwa Ramadhani, maana Ramadhani inaisha kwenye tarehe 14 hivi Mei.
Ehe, nadhani itakuwa
Basi tunaweza tukajipanga tu tena namna gani ya kurenew, lakini wiki ijayo tutaanza darasa zetu na tutajipanga, tutaongea na Sheikh Saidi pia pale na Sheikh Mabuga na watu wengine.
Okay.
Ramadhani tunaweza tukafanya kama utaratibu wetu namna ambavyo ulivyo. Kwa hiyo leo tunafunga hapa, nadhani tunafunga Sheikh Saidi.
Kuna swali huko kwa kuna mtu kanyosha mkono Zaituni.
Karibu Zaituni.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nimekumbuka nina swali hapa. Niliwahi kusikia kwa mfano mtu kama ulikuwa unakula daku usiku, umechelewa, lakini ukawa unakula vile haraka haraka kabla watu hawajakimu msikitini. Sasa ikatokea ndo imamu akawa anakimu huko msikitini kwa ajili ya swala, ikawa una kitu mdomoni. Kuna wengine walikuwa wakisema kwamba utakimalizia kile cha mdomoni alafu usile kingine, wengine wakasema kilichokuwepo mdomoni utakitema. Ipi ni sahihi kati ya hizo mbili?
Kwa ndo ufahamu sahihi kwamba unakitema, kwa sababu iliyokuja pale ni yule mtu ambaye hana uhakika. Sasa ikitokea tu unasikia panaadhiniwa, panakimiwa, basi tena hapo unatakiwa uteme kila kitu na shughuli zote zinakuwa zimeishia hapo. Ukimeza, wanachuoni kina Ibn Baz kina Uthaymeen wameitafsiri ile hadithi kwamba kumalizia kilichopo mkononi bimaana ya kwamba sio kumalizia kwa kuchukua tahadhari ukaielezea kwamba bimaana ni kwamba huendelei kula na unatema na kile ambacho ulichokuwa nacho pale, kwa sababu sasa hivi ushajua, maana yake unaona hapa nakimiwa, ushajua kwamba hapa tena muda wa asubuhi ushaingia, basi tena. Kwa hiyo unakuwa umekula mchana wa Ramadhani, kwa kuwa unajua kabisa hapa nakula mchana wa Ramadhani. Wallahu a'lam.
Na kwa sasa kama imetokea kuna mtu mwanzo ulikuwa unatema afu ukasikia hutemi unameza, basi ukawa unamalizia unameza, inakuwaje?
Sasa ikiwa yani ukawa umefanya bila kujua, basi ni kumwomba Mungu akusamehe kwa hilo, lakini maana yake ushajua hivyo ndo basi tena. Wallahu a'lam. Basi inshallah nadhani tukutane wiki ijayo Mwenyezi Mungu akijalia. Nadhani ratiba zetu zitaanzia Jumanne au Jumatano kutegemea na muandamo, kama itakuwa ni 29 au 30 inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Said, tutatumia rekodi. Kuna wale ustadhi hakuwepo leo amesafiri, ameomba rekodi tumtumie inshallah.
Sawa sawa. Sawa sawa, nitazituma inshallah. Itabidi tusameheane, nadhani ile changamoto ya mimi itabidi zije mbili.
Inshallah khair.